Sasa hivi naweza kasema kwa uingiaji wa Rais Hussein Ali Mwinyi Zanzibar, kaweza kuibadilisha Zanzibar kwa asilimia 50. Sasa hivi naweza nikaiweka. Kwa nini nikasema asilimia 50? Siwezi nikatoa asilimia 100 kwa sababu bado muda ni mfupi. Kwa hiyo hapa tulipokwisha kufika sasa hivi naweza nikasema Hussein Ali Mwinyi kaenda pahala pazuri kwa kuweza kuiweka Zanzibar, kwa sababu Wazanzibari hawana lengo la kutaka urais. Zanzibar nalo lihitaji wao ni umoja wa nchi yao ya Zanzibar. Na swala zima la kuhusu uchumi, bado mimi nasema rais wangu Hussein Ali Mwinyi bado ni mapema. Kwa hiyo hatuwezi tukakaa tukaanza kumwekea vigingi, uchumi uko hivi, uchumi uko hivi. Bado ni muda mfupi, tumpe muda tuweze kumjua mbele anapokwenda. Lakini swala la serikali, government, huu hipi ipo, tunaiona juu, rais mwenyewe, makamu wa kwanza na makamu wa pili, pamoja na baadhi ya mawaziri wanafanya nguvu spidi anayoitaka rais, lakini kuna baadhi ya mawaziri hawaendi spidi wanayoitaka mheshimiwa rais, na hii inaweza kuteremsha mpaka kwa masheha. Kuna baadhi ya masheha wanapuuza serikali ya umoja wa kitaifa, wanakejeli serikali ya umoja wa kitaifa. Sisi wakati tunaipalilia serikali ya umoja wa kitaifa, wao wenzetu wanaikejeli serikali ya umoja wa kitaifa. Sasa watu kama hawa wanazidi kuturejesha kule nyuma tulikokuwa hatutaki turejee. Kwa hiyo tunataka na hawa wenzetu wajirekebishe, kama waheshimu serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar.